Saa 10 tunakwenda kushuhudia mechi ya Ligi Kuu ya NBC kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, na mashabiki wa Lunyasi wamekwisha anza kuwasili. Ndugu yangu vipi? Sogea kwa hapa kidogo tuzungumze kama kawaida.
Salama kaka, vipi hali? Shwari kabisa, vipi hali?
Uko sawa sawa?
Mungu anasaidia kabisa.
Tabasamu silioni.
Tabasamu lipo kwa wanasimba kama hivyo unavyoona, sisi ndo wale wafia timu. Ukisikia wafia timu ndo sisi.
Okay.
Kwa majina Ibra Simba Tanzania, mzee wa kapu la magoli, wakali wa VIPB.
Wazee wa kichafua.
Sisi lipo na sisi tupo. Iwe kwenye hali gani, iwe kwenye hali gani, sisi lazima tuisupport timu yetu kwa sababu siku zote tunasemaga nguvu moja ndo inayosimamishaga kila kitu. Maanake ukishasema nguvu moja, wazee wetu wamekaaga wakaona ina tafsiri ya kufanya vizuri zaidi. Pale ambapo mnateleza, mkiungana, mnarekebisha na jambo linaenda kama ambavyo limepangwa.
Wanaosana siwaoni wale.
Muda bado, hata mimi mwenyewe nimepigiwa simu, tulikuwa kidogo tuna kikao tuwai leo na vitu kama hivyo, lakini naamini watu wataingia kwa sababu ukiangalia sasa hivi saa 8 kasoro, mechi saa 10, sio mbaya. Ukiangalia uwanja ni Benjamin Mkapa, sehemu ambayo ni rafiki kwa maeneo mengi mtu kufika.
Ni jirani tunasema.
Mimi sina wasiwasi, sina wasiwasi, watu tutajaa, tutakuja kuisupport timu yetu. Hii ndio mechi ya mwisho ya msimu, ya kufungia msimu.
Mahesabu kwa upande wako yapoje?
Mahesabu yangu tumeshakosea kama kawaida, hiyo haina kuficha, maanake unaweza ukaficha kila siku, lakini hapa tulipo ndo viongozi wetu walipotuweka, maanake ndo wametufikisha hapa.
Yes. Okay.
Wachezaji ndo hawa hawa. Hakuna neno lingine ambalo sasa hivi tunalicheza vichwani mwetu kama kuiombea timu yetu ishinde na kuombea angalau Azam sio ya draw, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tushakosea tangu mwanzo. Haijawahi kufikia hatua kwamba Simba tunaenda hatua ya mwisho eti tunagombea nafasi ya pili. Kuna kitu hakijawa sawa, na tunaomba viongozi wetu waamke kwa sababu hivi ni vicheko ambavyo wao wenyewe wamevitafuta. Sisi kulingishiwa makombe sio kutambiwa na nini, hivi vitu wamevitafuta wao. Kwa hiyo wao wana uwezo wa kusawazisha kama nyuma ambavyo tushafanya vizuri, haijalishi kwamba ilikuwa kwa wakati gani. Lakini kama wakiungana, ikiongozwa na Bwana Treageni na Mangungu akikaa vizuri, tunaamini kwamba wanaweza wakaturudisha kwenye zama za furaha zaidi, kwa sababu hakuna ambaye ana imani na timu yetu kwa kipindi hiki. Zaidi zaidi ni wale wale ambao kila siku tunakuwepo kwenye. Tushapoteza mashabiki wengi sana kutokana na hali ilivyo ya Simba.
Unapiga mahesabu ya nafasi ya pili kwa maana ya mnyama kumaliza nafasi ya pili?
Mimi kama Simba lazima niamini hivyo kwa sababu nafasi ya pili ndio itakaosababisha mimi nishiriki Champions League.
Na una
Simba sio timu ya kushiriki Confederation.
Okay.
Kwa hiyo naamini kama ikitubidi tushiriki, tutashiriki ili tujiandae vizuri, kwa sababu mwisho wa picha huwezi kulazimisha sana, kwa sababu sisi wenyewe ndo tuliokosea. Tunashinda, tunamfunga Azam, then tunaenda kupoteza pointi dhidi ya Namungo. Unaona matokeo ya panda shuka yalikuwa mengi sana ndani ya msimu wetu. Kwa hiyo sisi tunahukumiwa na matokeo baadhi, na viongozi wetu wameshindwa kutusajilia wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya consistency ya matokeo ya ushindi. Unaangalia mwenzio akipoteza leo anakaa zaidi ya miezi mitatu acheza mechi 10 hajapoteza point yoyote. Hiyo inamaanisha kwamba ile ndio timu ambayo ina sifa ya kuwa bingwa. Sisi tumeliona ili tangu raundi ya kwanza kwamba huwezi kuwa na timu ambayo inafunga magoli 15 ina concede magoli 10 au 11. Sifa bingwa, yani tuseme sifa bingwa haiwezi kuwa hiyo. Huwezi wewe kushinda mechi 10 unapata magoli 5, sio unafunga magoli. Yani inakuwa unatakiwa na consistency ya matokeo. Shinda shinda, ukipoteza game moja unakaa miezi minne mitano unapoteza tena game nyingine, na kama ukikomaa kupata point na hao wadogo au wakubwa hata wakikufunga ambaye ni Yanga na Azam, tungekuwa sasa hivi tunazungumzia kwamba timu ipo kwenye level za kuchukua ubingwa au ipo kwenye mbio za ubingwa mpaka leo.
Sawa sawa.
Lakini tushaua hiyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Tumalizie kwa hili. Unatamani kumuona Azam pengine akipata matokeo yasiyoridhisha alafu ukapata matokeo ya kuridhisha ili umalize nafasi ya pili.
Naam.
Ningekuuliza kati ya Azam kupoteza na Fei kuchukua kiatu, kwa sababu alizungumza hata meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, na Azam kukaa pale alipo na Fei kupoteza kiatu, bora nini?
Mimi kama Simba nitasema kwamba bora tupate ushindi ili mambo yaendelee. Lakini pia nilikuwa napenda kama Fei angechukua kiatu kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu.
Kwa sababu ni Mtanzania.
Mtanzania.
Okay.
Kule visiwani yote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sio kwa sababu yupo Azam.
Hapana. Yule ni Mtanzania.
Lakini kuna Mtanzania.
Hata kipindi ambacho kulikuwepo Mpole na sisi na Bwana Mayele Fiston Kalala, tulikuwa tumeungana Watanzania wote Twende tukamshiriki bwana Mpole ili awe mfungaji bora, na akafanikiwa. Msimu uliopita ukija kuangalia bwana Mayele amefungana Saido Ntibazonkiza. Ukiangalia wote ni wachezaji foreigner. Inafurahisha kwa sababu ametoka Simba, ametoka Yanga.
Okay.
Umeona? Msimu huu tunaona kabisa kwamba kuna Mtanzania mwenzetu ambaye anagombea kitu fulani. Tutamsupport japo inatuumiza kwa sababu jinsi anavyofunga magoli anazidi kutupa mlima.
Wadidimiza. Lakini hata Waziri Junior naye Mtanzania.
Hapana, ukiangalia Waziri ana goli 12.
12.
Sasa goli 12 na wale walipo 18 ni mbali sana. Kwa hawezi.
Basi bwana, kila la heri.
Hamna noma kaka.
Anamaliza hivyo mwana Lunyasi kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, naye anazungumza kwamba hii leo wanakwenda kupata matokeo, pengine pia wakimwombea Azam FC aweze kupata matokeo mabovu. Naitwa Jadu Jackie K Voice, nyuma kamera hii.